Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kumbuka rafiki, ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Nitoe shukurani kwa ajili ya wote ambao wanafuatilia mafundisho haya, kwa ajili ya wote ambao wanafanya maombi, na kwa ajili ya wote ambao wanatoa na kuchangia gharama za vipindi vya Neema na Kweli ili injili iweze kwenda kwa njia ya redio. Na nikumbushe tu kwamba tunapatikana katika YouTube channel inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia tuna podcast katika Google Podcast, Apple Podcast na Spotify kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Lakini pia tuna WhatsApp ambao group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, na hata kwenye Telegram pia. Kwa hiyo kama ungependa kujiunga katika hili group, tuma ujumbe mfupi tu katika useme niunge katika namba 0789 500242, 0789 500242, nawe utaungwa. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee moja kwa moja na somo letu. Tulikuwa tunaangalia Mkristo ana laana ama je, Mkristo ana laana? Na tumeshaangalia mambo mengi, na nataka moja kwa moja niende nikajibu hoja hii. Kumbuka tulisema hivi, Mkristo ni mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo, amemkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, amezaliwa mara ya pili na Roho wa Kristo anakaa ndani mwake. Huyu ndiye Mkristo. Na tukasema kwamba mtu alipozaliwa mara ya pili ni kwamba umeunganika na Kristo, umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Sasa nataka leo tujibu maswali mawili kama muda utaruhusu. Swali la kwanza, vipi kuhusu laana iliyoletwa na Adamu? Na swali lingine, vipi kuhusu laana inayosababishwa na Torati? Maana tulishaangalia laana ya uovu ya kizazi cha 3 na cha 4, tumeshughulikia kipindi kilichopita. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo nataka twende tukaangalie hili swala. Kwa moja kwa moja nataka twende kwenye Mwanzo kwanza mlango wa 3. Baada ya Adamu na Eva kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, alafu tuone kitu ambacho Bwana Mungu alisema. Ukienda mstari wa 17 anasema hivi, Mungu anaongea na Adamu. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kwa hiyo zingatia, Mungu hakumlaani Adamu, alilaani ardhi. Tuko sawa sawa? Alilaani nini? Ardhi na sio Adamu. Sawa? Ule mstari wa 17 ni usome tena kwenye Biblia ya Neno, usikie tafsiri kidogo inatoka kidogo tofauti. Anasema hivi, kwa Adamu akasema, kwa sababu umesikiliza mke wako na ukala kutoka kwenye mti niliokuamuru msile tunda lake, ardhi imelaaniwa kwa sababu yako, kwa kazi ngumu utakula chakula kitokacho humo siku zote za maisha yako. Itazaa miiba na mibaruti na kwa ajili yako, nawe utakula mimea ya shambani kwa jasho. Kwa anasema kwa kazi ngumu na jasho. Kwa ardhi ndio iliyolaaniwa. Na nadhani umeshasikia watu wengi wakifanya maombi ya kukomboa ardhi, wanasema laana ya ardhi. Na swali ambalo lilikuwa linanisumbua kichwa muda mrefu. Sasa mimi nimetokea kule Kilimanjaro, kwa wale wanaofahamu Kilimanjaro. Kule Kilimanjaro natokea sehemu inaitwa niko wilaya ya Hai, sehemu wanaita Sonu Masama. Unapopanda kwenda kwetu kutoka kwa Sadala kuna mashamba yanaitwa ya Kibohehe. Yale mashamba ya Kibohehe nimeyaona yale mashamba yakiwa mikononi mwa wazungu, na nimeona yale mashamba yakiwa mikononi mwa Waswahili. Tuko sawa sawa? Na naomba unisikize vizuri uweze kunielewa. Na kilichokuwa kinanishangaza ni kwamba mashamba haya kila yaliporudi mikononi mwa Waswahili, kwa maana ya KNCU, Vyama vya ushirika vile, hayakuzaa vizuri. Kahawa zilizokuwa zinatoka ni kidogo, yaani kahawa zilikuwa zinachakaa. Lakini kila mara yaliporudi mikononi mwa wazungu, kahawa zilinawiri zikazaa vizuri. Sasa nikaanza kujiuliza, ina maana hii laana ya ardhi ambayo tunaambiwa ipo inafanya kazi kwa Waswahili tu na kwa wazungu haifanyi? Maana nilidhania kama ardhi imelaaniwa, ilitakiwa bila kujalisha either ni mzungu analima hapo ama ni Mswahili analima hapo, ilitakiwa ardhi isitoe. Lakini inakuwaje akilima mzungu kahawa zinatoka vizuri, akilima Mswahili kahawa zinatoka vibaya? Ina maana hii laana ni kwa Waswahili tu, kwa wazungu laana ardhi kwa wazungu haifanyi kazi. Na inawezekana wewe unanisikiliza labda maeneo ulioko kuna wazungu wanalima mashamba yao kinaeleweka, ukienda mashamba ya Waswahili ni shida. Ina maana hii laana ardhi inafanya kazi kwa Waswahili tu. Sasa tuangalie, Adamu amefanya dhambi, ardhi imelaaniwa. Je, hiyo laana ya ardhi ambayo Mungu alilaani, na tunafahamu ukienda pia hata kwa Kaini, ukienda mlango wa 4, pia bado Mungu anaendelea kusisitiza kuhusu laana ya ardhi, kwamba ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Je, hili tatizo bado lipo ama lilishaondoka? Maana kuna watu wanafanya kukomboa ardhi, wanafanya maombi kwa ajili ya kuondoa laana ya ardhi, na wengine wamedirika mfika mahali wanachukua Biblia wanaenda kuchimbia kwenye ardhi zao wakiamini kwamba inaondoa laana ya ardhi. Wengine wanachukua fruto wanasema ni damu ya Yesu, wanaenda kumwagia kwenye shamba kuondoa laana na kadhalika na kadhalika. Je, hii laana ya ardhi ipo? Na kama ipo, inakuwaje mtumishi anapoomba kufanya toba ya ardhi ama kuvunja laana ya ardhi, inakuwaje watu wanalipuka mapepo? Kwa nini haya mapepo yakae kwenye ardhi yanakaa kwenye mtu? Hilo swali lingine la kutaka kujiuliza. Maana kama ilikuwa ni shida ni ardhi na laana iko kwenye ardhi, tutakiwa tuone matatizo kwenye ardhi, sio tuombee ardhi alafu watu walipuke mapepo. Unasema kwa nini wanalipuka mapepo? Kwa sababu jina la Yesu limetajwa, na kwa Bwana Yesu kila goti litapigwa. Sijui kama unanielewa. Kuna vitu vingi sana vinafanyika na unaona Bwana Yesu anafanya kazi ni kwa sababu ya kuliheshimu jina lake, sio kwa sababu anakubaliana na mafundisho yanaendelea. Ndio anasema siku ile wengi watasema Bwana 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 Bwana, hatukufanya miujiza kwa jina lako, hatukutoa pepo kwa jina lako, hatukutoa nabii kwa jina lako. Atasema ondokeni kwangu, sikuwahi kuwajua kamwe. Si kwamba ukitumia jina la Yesu litafanya kazi, lakini haina maana kwamba hicho unachokisema kiko sawa sawa. Sasa tupige hatua. Kwa ardhi imelaaniwa. Twende mlango wa 5. Mlango wa 5 inatajia vizazi vya Adamu. Tukifika mstari wa 27, mstari wa 27 ama tuanze 28. 28. Mwanzo 5:28. Mwanzo 5:28. Anasema hivi: Lameki akaishi miaka 182 akazaa mwana, akamwita jina lake Nuhu, akinena, huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu katika nchi aliyoilaani Bwana. Kwa Lameki anapomzaa Nuhu, jina lake anamuita Nuhu, alafu anatoa unabii juu ya Nuhu kwamba kupitia Nuhu tunaamini tutapata ahueni katika ardhi ambayo Bwana ameilaani, tutapata comfort. Kuna namna ambavyo kupitia Nuhu ufumbuzi wa laana ya ardhi utakuja. Sasa tunafahamu mlango wa 6 ikaja gharika, na mlango wa 7 na mlango wa 8 gharika inaanza kuisha, maji yanaanza kupungua. Tuende mstari wa 22 ama mstari wa 20 tuanze mstari wa 20. Mwanzo 8:20 tunasoma kuhusu Nuhu. Anasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. 21. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sita ilaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu. Sita ilaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Naomba nisome kwenye Biblia ya Neno, tafsiri ya Neno wa mstari. Anasema hivi: Bwana akasikia harufu nzuri ya kupendeza, naye akasema moyoni mwake, kamwe sitalaani tena ardhi kwa sababu ya mwanadamu, Hata ingawa kila mwelekeo wa moyo wake ni mbaya tangu ujana, kamwe sitaangamiza tena viumbe hai vyote kama nilivyofanya. Kwa hiyo Mungu ameapa, anasema sitailaani ardhi tena. Tunaenda mlango wa 9. Anasema Mungu akambariki Nuhu na wanaye, akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Kila mnyama katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyo katika ardhi na samaki wote wa baharini nimewatia mikononi mwenu. Kwa anasema sitailaani ardhi tena. Kwa kama hata ilaani maana yake nini? Laana ipo ama imeondoka? Nataka ujiulize. Anasema sitailaani ardhi tena, na kuhakikishia kwamba hata ilaani ardhi tena, akaweka upinde wa mvua kuonyesha kwamba hata angamiza nchi tena kwa gharika, lakini pia kwamba hata ilaani ardhi tena. Anasema pamoja na kwamba mawazo ya mwanadamu tangu ujana wake ni maovu, kwamba uovu wa huyu mwanadamu hautanisukuma tena mimi Mungu ni laani ardhi kwa sababu yake, kama ambavyo nililaani ardhi kwa sababu ya Adamu, kama vile ambavyo nililaani ardhi kwa sababu ya Kaini, sitalaani ardhi tena kwa sababu ya mwanadamu. Kwa ameondoa laana ya ardhi katika Mwanzo mlango wa 8. Lakini cha kushangaza ni leo hii bado watu wanang'ang'ana kwamba kuna laana. Hasa laana hizo nyingine anasema ikiwa watu wangu watajinyenyekeza na kunitafuta uso wakiomba kutoka mbinguni, nitasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi yao. Ile ni Mambo ya Nyakati wa Pili nadhani 7:14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Kumbuka kitu kimoja, nenda kaangalia pale ilikuwa inasema nini. Twende tukasome pale Nyakati wa Pili. Maana unajua sasa tunachukua mistari nusu nusu tu juu juu. Nyakati wa Pili 7 nadhani 14. Anasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Lakini tuanzie mstari wa 12 tuweze kuelewa kinazungumzwa nini. Nyakati wa Pili 7:12. Bwana akamtokea Solomoni usiku akamwambia, nimesikia ulioyaomba na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Baada ya kujenga lile hekalu. Nikizifunga, Mungu anamwambia, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuponya nchi yao. Kwa nchi ilikuwa inasulubiwa kwa sababu ya hawa, amefunga mvua hamna, magonjwa yameingia, lakini sio kwa sababu ya ardhi imelaaniwa. Sasa wanasema okay, kwa hiyo laana ardhi imeondoka, ndio kwenye Mwanzo 8. Na Mungu asemi uongo. Kila unavyoona upinde wa mvua juu, jua ni ishara Mungu anasema kwamba sitaka nilaani ardhi tena kwa sababu ya uovu wa mwanadamu. Yes, alikuwa anazuia mvua. Yes, magonjwa alikuwa yanakuja, lakini sio kwa sababu ya ardhi. Kumbuka uovu, anasema nafsi inayofanya uovu ndio itakayokufa. Usisahau hilo. Lakini vipi kuhusu laana inayotokana na Torati? Twende Wagalatia 3. Wagalatia 3 tuanze mstari wa 7. Wagalatia 3:7 anasema hivi: fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani. Tutasoma mpaka mstari wa 13, wa 14. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. 10. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria ama Torati ama amri 10 wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. 11. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Na Torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo. 13. Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya nchi, ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu kwa njia ya imani.
Anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati. Hajasema laana za Torati. Anasema laana ya Torati. Kwa hiyo anasema nini? Anasema ujio wa Torati, yani Torati yenyewe ndio ilikuwa laana. Sijui kama unanielewa. Torati yenyewe ndio ilikuwa laana. Na alitukomboa pale msalabani. Na ndio maana umenisikia nikisema ilibidi Yesu Kristo afe msalabani. Of course ilikuwa inaondoa dhambi, inaondoa na magonjwa, inaondoa na umaskini na kadhalika, ili laana iondoke. Ndio maana nakwambiaga laana inaondoka kwa kufa. Laana haiondolewi kwa kuvunja. Unavunja nini? Hamna hiyo kitu. Sana sana unafukuza pepo tu. You see? Ulivyozaliwa na mwanamke katika Adamu, ukawa na asili ya Adamu, automatically ukawa na hiyo asili ya uovu, dhambi, mauti, laana, ardhi kanafanya kazi na kadhalika. Lakini kupitia Yesu Kristo, wana wa Israeli walivyopewa Torati, ngoja tufanye hivi, tusome mstari wa 13 na wa 14. Sorry. Tusome mstari wa 13 na wa 14. Anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Kwa hiyo anasema nini? Anasema wewe ulikuwa laana, mimi nilikuwa laana. Tutairudia hiyo. Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu kwa njia ya imani. Sasa sikiliza kitu hichi. Mungu alivyotoa Torati, alivyotoa sheria ama amri 10, maana yake ni kwamba alikuwa ametangaza kwamba ameingia uhusiano, mkataba na taifa la Israeli kupitia Torati. Na kwa maana hiyo akasema Israeli ninyi ni watu wangu. Alafu kwa kitendo hicho akawa ametangaza kwamba madhara yake ni kwamba consequences zake maana yake ni kwamba ninyi wengine wote ambao sio Waisraeli, ninyi sio wa kwangu, sina uhusiano na ninyi. Kwa hiyo kitendo cha ile Torati kutolewa kwa Israeli ikasababisha watu wengine wote ambao sio Waisraeli automatically kuingia kwenye laana. Lakini shida inakuja hapa. Israeli nao waliopewa Torati walitakiwa watunze sheria zote 613, na kwamba ukivunja mmoja unahesabika umevunja zote. Na kwa maana Israeli walikuwa ni wavunjaji wazuri wa sheria, kwa hiyo na wao automatically wakawa wameingia pia kwenye laana. Kwa hiyo Torati ilivyokuja iliingiza watu wa mataifa kwenye laana, lakini Israeli pia waliopewa Torati wakashindwa kuitunza, na wao automatically wakaingia kwenye laana. Na kwa maana hiyo ikasababisha wote tuwe kwenye laana. Kwa hiyo aliyekuja kutatua hilo tatizo la laana ni Yesu Kristo. Sijui kama tunakwenda vizuri. Ndio anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana. Kwa maana anasema, angalia mstari wa 13. Anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe ulikuwa ni laana, mimi nilikuwa ni laana. Kwa hiyo Yesu akawa laana ili afya iondoe hiyo laana. Na kwa kuwa sasa hivi amefufuka, maana yake ni kwamba sisi tumebarikiwa. Sisi ni wabarikiwa wa Bwana. Twende Waefeso 1:3. Waefeso 1:3 anasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Ni kusomea Biblia ya Habari Njema, anasema hivi, huo mstari wa 3. Atukuzwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, maana katika kuungana na Kristo ametubariki kwa kutujalia zawadi zote za kiroho mbinguni. Kwa hiyo mimi na wewe tumebarikiwa kwa baraka zote. Ulipozaliwa mara ya pili umezaliwa umebarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo aliamua kuwa laana na hivyo akafa ili wewe uwe baraka. Na kwa maana ulipozaliwa mara ya pili umezaliwa umebarikiwa. Hautafuti baraka, ila wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Sasa hivi unaishi katika, Mungu anasema katika kukubariki nitakubariki na katika kukuzidisha nitakuzidisha. Kwa hiyo maana yake nini? Unapomwamini Kristo na kutegemea neema yake, utaendelea kuishi maisha ya baraka. Unapomwacha Kristo ukaamua kutegemea juhudi binafsi, torati, sheria, unajirudisha kwenye laana. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa hiyo Mkristo hana laana. Laana ya kurithi kutoka kwa Adamu Yesu Kristo ameiondoa. Laana ya maovu Yesu Kristo ameiondoa. Laana ya torati Yesu Kristo ameiondoa. Wewe sasa hivi ni mbarikiwa wa Bwana. Umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Umewezeshwa kwa uwezo wote wa kiungu. Huna laana. Kwa hiyo unatakiwa ufanye nini? Anza kukubaliana na kile ambacho Mungu anasema. Kila siku ukiamka asubuhi, mshukuru Mungu kwamba Baba, asante, umenibariki kwa baraka zote za rohoni. Umeniwezesha kwa uwezo wote wa rohoni. Asante kwa maana kila nalotia mkono kulifanya lazima listawi, kwa sababu mbaraka wa Bwana uko juu yangu. Asante kwa maana baraka ya Abrahamu inanisababisha mimi kurithi ardhi na nchi ambazo mimi nakaa kama mgeni. Asante kwa maana kila mahali ninapokwenda ninakuwa niko juu wala siko chini tena. Mimi ni kichwa wala sio mkia. Asante kwa maana umenibariki mjini, umenibariki na shambani, umenibariki ninapoingia, umenibariki na ninapotoka. Hiyo inatakiwa iwe lugha yako rafiki, kwa sababu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo laana ya ardhi haipo. Laana ya kizazi cha tatu na cha nne haipo kwako wewe Mkristo. Laana ya torati haipo kwako wewe Mkristo. Wewe sasa hivi uko free. Kubaliana na hilo, utaanza kuona uhalisia wa hilo. Kwa hiyo usikubali mtu mwingine tena akakurubuni akakuambia kwamba wewe una laana. Ulipozaliwa mara ya pili uliachana na laana. Sasa hivi unaenenda katika upya wa uzima. Ya kale yote yamepita, asili ya Adamu. Sasa hivi una asili mpya ya Kristo. Kwa hiyo shika sana hilo. Shika sana hilo. Na kwa sababu hiyo, kumbuka magonjwa yote, tumalizie na hii. Magonjwa yote, kwa sababu leo ni siku yetu ya kuombea wagonjwa. Tuende Kumbukumbu la Torati 7. Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 14. Anasema Mungu anawaambia Israeli, utabarikiwa kuliko mataifa yote, hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo ama biashara zenu, kwa lugha nyingine. 15. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Kwa kuwa wewe sasa hivi ni mbarikiwa wa Bwana, Bwana ameahidi kwamba ataondoa magonjwa yote yaliyoko juu yako. Yote, bila kujalisha ni ugonjwa gani. Bila kujalisha ni ugonjwa gani. Kwa hiyo nataka nikuongoze ombi la shukrani ili uweze kupokea uponyaji wako. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kama unaweza kushika mkono wako, shika kifua ama shika tumbo ama shika mahali ambapo panauma. Alafu ufanye maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, leo nimesikia habari njema kwamba kwa sababu ya kuunganika na Kristo mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Na kwa sababu hiyo umesema utayaondoa magonjwa yote uliokuwa umeyaweka juu ya Misri, wala hutayaleta katika maisha yangu. Umesema pia hakutakuwa na utasa wala mimba kuharibika, sio tu katika uzao wa viuno vyangu au tumbo langu, lakini pia hata katika biashara zangu. Hivyo naamini kwa sababu ya Yesu Kristo na mbaraka wako juu yangu, sasa hivi magonjwa yote na maradhi yote na mashambulizi yote ya adui katika afya yangu yanaondoka. Mashambulizi yote katika biashara zangu na kazi ya mikono yangu yanaondoka. Baba, napokea uzima wako, napokea mbaraka wako, napokea mema yote yanayotoka kwako. Kwa maana vyote hivi ni vyangu kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Amen. Rafiki, angalia kama ulikuwa na maumivu yameondoka. Kama ulikuwa na changamoto sehemu yoyote, angalia utakuta imeondoka. Lakini pia kwenye biashara yako, kuanzia leo hii kwenye kazi yako, kazini, utaona mageuzi. Utaona tofauti kubwa kama vile usiku na mchana, kama vile giza na nuru. Ndio tofauti itakavyokuwa kubwa. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tupe ushuhuda wako, tueleze baada ya wewe kuamini kuwa ni mbarikiwa wa Bwana kwa sababu ya kuunganika na Kristo.
Kupitia maombi haya, kupitia fundisho hili, Mungu amefanya nini? Bwana ametenda nini katika maisha yako? Hiyo ndio inaitwa Injili. Injili ni nyepesi mno, sio complicated, sio ngumu kama watu wanavyofikiria. Isi unasema kwa kusema hivyo, yes, kuna watu uvimbe umeondoka, kuna watu maumivu yameondoka, kuna watu vidonda vilikuwa vimekataa kukauka vimekauka, kuna watu ambao walikuwa wana shida ya asthma, asthma imeondoka. Yaani kuna shuhuda za kutosha ambazo naziona hapa. Kwa hiyo tuandikie, tujulishe, tuambie ili tuwashirikishe na wengine, tuweze kufurahi na wewe, tumtukuze Mungu pamoja, tusimnyime Mungu utukufu wake. Basi tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Yesu ni Kristo na Bwana.